Yaqul qimatu siha wal waqti fi hayati almuslim. Ndugu zangu katika imani, anwani ya hutuba yetu ya leo inasema thamani ya afya na wakati katika maisha ya Muislamu. Ayuha almuslimun, fa inna ra'sa almali almuslim fi hadhihi ad-dunya huma as-sihhatu wal waqt. Msingi wa mali ya Muislamu katika maisha haya ya dunia, msingi huo utapatikana katika kuitumia vyema afya na kuutumia vyema wakati. Ndugu zangu katika imani, afya ni rasilimali muhimu sana kwa mwanadamu, hususan Muislamu. Endapo mtu ataichezea afya yake katika mambo ya kiovyo, huyo atakuwa amepata hasara. Na pia wakati ni rasilimali muhimu kwa mwanadamu na hususan Muislamu kuutumia vyema wakati bila kuupoteza katika masala ya lahu na lahau mbalimbali, kwa sababu wakati ukipita ndio umepita, hautajirudia tena. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kaapia sana wakati. Kwa mfano amesema wal asr, akasema wal fajr, akasema wal layl, akasema wadhuha wa halumma jarra. Hizi zote ni nyakati ambazo anapaswa Muislamu kutanabahi na kuweka sawa akili yake ili ajue kwamba jambo la wakati ni jambo muhimu. Sasa vitu viwili hivi, afya na wakati, ni rasilimali mbili ambazo mwanadamu akizitumia vizuri atakuwa amefaulu, bilaks akizitumia vibaya atakuwa amefeli. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuleta duniani kimchezo mchezo, ametuleta kwa lengo maalum. Na ndipo akasema katika Al-Mu'minun 115 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Afahasibtum, hivi je mnadhani, annama khalaqnakum, kwamba tumekuumbeni ninyi abathan, kwa mchezo mchezo tu, wa annakum, na kwamba ninyi, ilaina, kwetu sisi, la turjaun, hamtarejeshwa. Hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa kauli yake hii, mwanadamu hususan Muislamu atanabahi kwamba nipo katika uangalizi wa kuitumia vyema afya na kuitumia vyema wakati. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, sahaba Ibn Abbas amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepunjwa katika neema mbili hizo wengi katika watu, as-sihhatu wal faragh, afya na faragha, yani wasaa wa kufanya jambo, ndio wakati huo. Rawahu al-Bukhari. Maneno haya ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni maneno mafupi lakini yenye maana pana. Kupunjwa sio kwamba umenyimwa na Allah, yani vile ambavyo vitu hivi viwili au neema hizi mbili kama hukuzitumia vile inavyotakikana, Basi mapunjo hayo umejipunja wewe mwenyewe. Mtume akafafanua as-sihhatu wal faragh, afya na faragha. Faragha kwa maana wakati, kupata wasaa wa kufanya jambo, haswa katika mambo ya khairati. Pumzi hizo ulizokuwa nazo ni rasilimali kwako ambazo zinaonyesha afya njema, nguvu ulizokuwa nazo, macho unaona vizuri, unatembea vizuri, yote ni kuonesha kwamba ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utumie zana hizo kwa njia za kheri, na wakati utumie vile unavyotakikana. Ni jambo ambalo watu wengi leo wameghafilika nalo katika afya na katika wakati. Mambo haya watu wengi wameghafilika nayo. Na kwa nini Mtume akasema ni'matan? Na ni kweli neema. Na ukitaka ujue neema ya afya, nenda kwa wale ambao Mwenyezi Mungu akawatahini katika maradhi, utaona kweli afya ni neema. Na ndio maana utaona iyadatul marid, kuwatembelea wagonjwa ni ibada kubwa sana, kwa sababu kuna tadhkira inapatikana, kuna ukumbusho unapatikana kwamba ala, kumbe afya ni jambo muhimu sana. Ukienda katika sehemu za hospitali au ukimtembelea mgonjwa ambaye yuko nyumbani, utajua kwamba afya ni neema muhimu sana. Na watu wakati wanaupoteza katika lahu mbalimbali, nyakati nyingi zinapotea katika mambo ambayo hayana fawaid, yanafurahisha tu lakini hayana faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, igtanim khamsan qabla khamsi, yapatie faida mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Tumia fursa ya mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Mtume akasema, shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya utu uzima wako. Ukishakuwa mtu mzima tena hakuna habari tena. Ujana wako kabla ya utu uzima wako. Mtume kaangalia mbali, jicho la Mtume linaona mbali kweli. Katika ujana ndipo kwenye kufanya jambo. Na ndio maana hadithi nyingine Mtume sallam katika wale watu saba au yale makundi saba watakaopata kivuli cha Allah siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake, shabun nasha fi ibadatillah, kijana ambaye atakulia na ataishi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda katika masala ya ndoa, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj ila akhir alhadith. Enyi kongamano la vijana. Kwa nini Mtume sallama anahutubia sana vijana? Kwa sababu ndipo kwenye nguvu. Ukiikosa fursa hiyo umekula hasara. Mtume akaendelea kusema wasihataka kabla sakamika, na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wote ambao sasa hivi katika ibada wanakaa wanakalia viti, walikuwa wana nguvu zao, lakini tayari washaingiwa katika maradhi. Kwa hiyo afya yako ifanyie jambo la kheri kabla ya maradhi yako. Mtume akasema jambo la tatu, wa ghinaka kabla faqrika, na utajiri wako. Na utajiri hapa sio kwamba mpaka umiliki mabillions matillions, kile alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, hicho hicho kitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufukarika kwako, kwa sababu hapa isipatikane suu tafahum, fahamu mbaya kwamba hapa wanaangaliwa wale tu wenye mapesa mengi na mali nyingi. Hapana, hata hicho ulichoruzukiwa na Allah ukitoe. Na ndio maana katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Wa anfiqu mimma, baadhi ya vile ambavyo tumekupeni.
Sasa hapa sio waangaliwe matajiri, hata wewe ulichokuwa nacho kitoe kabla ya kufukarika kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutueleza jambo la nne, wa faraghaka kabla shughulika, na nafasi yako kabla ya mishughuliko yako. Ukipata nafasi soma Qur'an, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya tadhkira mbalimbali, fanya dhikri mbalimbali kabla ya mishughuliko yako, kabla simu yako haijaita kwenda katika majambo yako. Pata faragha ile uliyokuwa nayo kufanya jambo la kheri. Sio mara zote bize, mimi niko bize, mimi niko bize. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia jambo la tano akasema, wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya mauti yako. Uhai uliokuwa nao ufanyie kazi sasa hivi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usiishi utakavyo kama wanavyoishi watu wengine. Ishi kwa mwongozo wa Qur'an na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika uhai wako. Ukiondoka ibakie ile swala ya kukuombea tu, kwa sababu idha mata al-insan, wa fi riwaya idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akishafariki hukatika utendaji wake, hana tena swala, hana saum, hana hija, hana hivi, hana hivi, matendo yake yote yameshakatika, hafanyi tena illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Akiyafanya haya wakati yuko katika uhai wake, basi atayapata pale ambapo yumo kaburini. Sadaqatin jariya, sadaqa endelevu, au ilmi yuntafa'u bih, au elimu yenye kupatikaniwa manufaa, au waladin salih yad'u lah, au mtoto mwema ambaye atakuwa na desturi ya kumwombea dua ukimwandaa. Lakini kwa hiyo wa hayataka qabla mautika, rawahu al-Hakim. Hadithi hii ameipokea na kuithibitisha Imam Hakim, wa sahahahu al-Albani Sahihul Jami, na akaisahihisha al-Albani katika Sahihul Jami. Haina mushkil. Tupo katika kukumbushana as-sihhatu wal waqt. Thamani ya vitu hivi viangaliwe sana, afya na wakati. Tusipoteze afya katika mambo ya madawa ya kulevya, katika hivi katika hivi, haswa vijana. Wazee wako, lakini anadira la yuqas. Watu wa usul fiqh wanasema kitu nadira hakitiwi katika mizani, lakini sana katika majambo haya vijana, afya unayo, lakini unaitia katika madawa ya kulevya, unaitia katika khamru mbalimbali. Kuna mipombe sasa imejaa visungura, sijui hivi na hivi, vyote hivyo ni kuimaliza afya. Tuache majambo hayo ili tuijenge afya yetu kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuutumia vyema wakati. Wakati ni jambo muhimu sana. Hizo lahu zote zinafurahisha tu, lakini hazileti faida. Utumie wakati vile ipasavyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ninarejea tena kukuhusieni, lakini pia kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye tu. Na tafsiri fupi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo unwani yake inasema qimatu siha walwaqti fi hayati almuslim, thamani ya afya na thamani ya wakati katika maisha ya Muislamu. Turudi katika darsa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema la tazulu qadama abidin hatta yusala arba, hazitaondoka nyayo za mja, haitaondoka miguu ya mja mpaka aulizwe masala manne. Mtume akasema an umrihi fima afna, swali la kwanza kutokana na umri wake katika lipi aliumaliza? Aliumaliza katika lahu, aliumaliza katika ibada, ataulizwa mja. Kwa hiyo andaa jawabu. Jawabu lake andaa hapa hapa katika huu mgongo wa ardhi, ili ukiulizwa ujibu. Andaa jawabu sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swali la pili ataulizwa mja, wa an ilmihi ma faala fihi, elimu yake ameifanyia kitu gani? Ilikuwa ya kuwakoga watu au kuwafundisha watu wajue dini? Elimu yake ameifanyia vipi? Ilikuwa katika mashindano tu hivi na hivi hivi na hivi, muda unapotea kushindana majambo ambayo hata hayana faida katika dini ya Kiislamu. Ataulizwa mja. Jambo la tatu, wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Hapa katika mali kidogo kuna majambo, kwa sababu mali nyingi huwa zinachumwa vile ambavyo si katika radhi za Allah. Wa an malihi min aina iktasabahu, na kutokana na mali yake wapi ameichuma hiyo, ameitafuta wapi? Wa fima anfaqahu, na katika lipi ameitumia hiyo mali. Unaweza kuchuma mali lakini matumizi yako kachuma kwa halali, lakini matumizi yako yakaenda sivyo ndivyo. Watu wenye khairati wakapisha hodi ofisini kwako, nyumbani kwako, ili kukueleza utangulize mbele ya Allah, kwa sababu CCTV kamera ziko nyingi. Muelezeni anayekuja huyo darueshi hapa, huyo bwana hayupo, kumbe uko ndani. Lakini wakija watu wa kiovyo, waambie vijana waingie, utaulizwa mali hiyo, utaulizwa. Na haya yanapatikana katika ni jambo waqi, yanatokea hayo mambo halisia yanatokea. Unamfuata mtu ili atangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu huyo anakunja uso au anasema bwana, acha namba yako, hakupigii, hakupigii abadan. Mwambie basi naomba namba yako shekhe, tukukumbusha wewe, ukiacha namba yako nitakupigia. Hapigi, kwa sababu waliofika ni watu wa khairat, lakini watu wa kiovyo na watu wapumbavu ambao hawana jambo lolote, atafungua milango, atafurahi, atacheka na atatoa billions kwa ajili ya majambo hayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mali taulizwa, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Swali la nne ambalo la mwisho, Mtume akasema wa an jismihi fima abla, na kutokana na kiwiliwili chake, mwili wake, ile afya aliyokapewa, katika jambo gani aliuchakaza huo mwili, majambo gani aliyachakaza katika mwili wake. Hadithi hii imepokelewa na ikathibitishwa na Imamu Tirmidhi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutumia vyema neema mbili hizi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki wa Kiislamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijaze amani nchi yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat.
يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. لا إله إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Si harusi leo. Si mtoto yule hapa wetu. Kijana wetu hapo sio?
Baada ya hii mambo ya dada, kuna mama watu waambie pale nyumbani kwa watoto pale msikitini,
Ngoja kwanza. Harusi nani anaoa? Msaidia.
kijana huyo Athumani
Mani. Sasa hivi hapa.
sasa hivi
Bwana harusi shafika.
huyo Athumani walina zangu sote.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibati lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tena kurudisha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kusali salati Ijumaa, kwani wengi wetu wameshindwa kutokana na sababu zao mbalimbali. Ndugu Waislamu, hutuba tuizingatie, lakini leo hatutakuwa na ufafanuzi sana kuhusu hutuba kwa sababu tuna jambo. Ya maashara shabab, man istataa minkum bath falyatazawaj, enyi vijana mwenye uwezo, mwenye kufikia hali ya kuoa basi na aoe. Hatutaendelea na hadithi, tunabaki hapo kwa sababu kuna sio kufunga, leo ni kuoa.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imesomwa kwenye hutuba. Kwa hiyo kijana wetu, ndugu yetu Othman, leo ndio ile siku ambayo tafunga ndoa. Kwa hiyo inshallah, bila kuchelewesha muda, wale wahusika mngesogea mbele hapa ili tukaendelea na hili jambo likamalizika, kwa sababu pia kama ilivyo kawaida nimeona masufuria hapa hapo nje hapa inachemka masufuria. Kwa kulikuwa na jambo hili lazima kutakuwa na kitu. Sema leo tulikuwa na ustazi wangu, shekhe wangu, wanafunzi mwenzangu, nimeona hapa kwa mbali, nilitaka aje hapa lakini sasa hili jambo lishakuwa hivi. Lakini pia si vibaya akaja Ustazi Mashaka, usijifiche fiche ukainama chini kama hulitaki vile jambo, lakini walitaka, njoo shekhe. Kwa sababu hakuna maelezo mengi leo, ni harusi shekhe. Basi inshallah tutaingia moja kwa moja kwenye jambo hili la ndoa. Bwana harusi yuko hapa kafika. Basi msogee sogee wale wahusika wote, mawalii, mashehe, watu wa karibu. Msikiti huu una vijana wengi wakale, vijana lakini watu wakale, wana zile tabia zile za bwana harusi atakaposema naam naam naam, kuna kakofi kinapigwa. Basi mimi naomba bwana mabodigadi wakae wamlinde bwana harusi bwana. Maana msikiti huu hauna Mpemba, hauna Mzaramu, hauna yoyote. Yaani ukiingia leo unakula kofi. Lazima. Kwa hiyo bwana mabodigadi mumlinde bwana harusi hapa, isije makofi likamkwaza. Inshallah.